DJ Vico.
Hapo.
Hey, unalamba, unatema, zazi, the life of the party.
Kama ni tamu unafanyaje? Na kama ni chungu, mama, this is water. Kama ni tamu unafanyaje?
Hey! Unalamba. Hey!
Kama ni chungu unatema.
Na hii vibe hii tunafanyaje?
Tunalamba kabisa.
Hii ni noma.
Ati why? Akiwacha, stop that.
Akiacha wewe.
Akiacha wewe. The beautiful Mayonde in the building siku ya leo.
Oh, hello, semeni.
You look amazing, first of all.
Thank you, sorry, you are so beautiful.
Thank you, thank you.
Handsome as well.
Yes, hapo kwa hands. I was waiting.
Mnakaa poa sana.
I was waiting ukose kuniambia. To repeat.
Okay.
Ah.
Wait, wait.
Oh, you know you fly.
Hey.
Mayonde, kila kitu katika maisha kuna step fulani huwa ina change maisha ya mtu. Ngoma yako Nairobi ili change nini kwa maisha yako?
Yes. Ili change maisha yangu. Honestly, nilipata opportunities mob vile nilitoa hiyo ngoma.
All right. Yeah.
Yeah, one of which I even got to be a judge on a TV show on KTN, yeah.
Okay. Kabisa. All right. So unasema kwamba kati ya ngoma zote ambazo umetoa zako, Nairobi utazidi kuikumbuka kila siku.
Lazima, lazima. Hey, I think inachezwa kila siku, inachezwa mahali.
Okay.
So naikumbuka, napenda kuiperform.
Yeah.
Yeah.
Mtu akienda Mombasa akirudi Instagram story Nairobi.
Of course.
Akienda majuu akirudi Kenya?
Nairobi.
Ukirekodi vi building Nairobi.
Yes, Nairobi.
Nairobi.
But anyway, Nairobi.
Expressway Nairobi.
Nairobi.
Ningependa kujua Stone Jiwe ni mtu ambaye umependa sana kufanya kazi naye. It's evident from the projects you guys have going on. What is it that stands out, or what chemistry do you have with Stone Jiwe?
Unajua mi ni babi, mi ni babi.
Okay.
Na, oh, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Pole sana, pole sana.
Let me pick that.
Sorry.
All right.
Na Stone Jiwe nika ananipatia hiyo connection. Yani mtu wa streets, yani mtu wa hood, so ananipatia hiyo connection kabisa, ananionyesha sheng, ananifundisha sheng, sijui.
Kabisa. Okay.
Lakini ananishow.
Kabisa. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao kwa live performance mko sawa sana. Kwa sababu na feel ukipewa mic, audience iko hapa, then kuna timu iko nyuma inacheza ngoma zako. Kuna vibe tofauti una feel wakati unapewa tu mic ina play, DJ akiplay na wakati kuna timu nyuma yako. Difference iko aje?
Hey, kuna difference kubwa. Unajua uko na control more ukiwa na band, ukiwa na team.
Uko na band.
Yeah, unaweza stop, unaweza fanya ngoma ikuwe kingine, unaweza fanya ikuwe fast, unaweza ikuwe slow, lakini ukicheza muziki na DJ ni ngumu sana kucontrol vile hiyo show itaenda.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kabisa. And I think your crowd ni ya watu ambao wamekaa chini comparing to unajua kwa concert wanatakanga hype, si ndio?
Yeah. Yeah.
Labda imekunyima gigs fulani cause ngoma zako ni wakati we have an event, watu wamekaa chini wana enjoy, mtu na simu yake ana record video, then hype nataka wa of which you can do both, but imekuwa na difference.
Naweza fanya zote. Yeah, na I really prefer the shows where people are seated. Hizo za corporate, za NGO, ndio pia pesa ni nyingi sana.
Okay, kabisa.
So napenda hizo show, lakini bado naweza fanya show ya club, naweza fanya show ya concert.
Ah.
Lazima ukuwe versatile ukiwa musician Kenya, you have to do all those shows.
Yeah.
Lakini zenye na prefer ni hizo za chill, unajua wanakusikiza, unaweza fanya muziki slow, fast.
Yeah. Yeah.
Napenda hizo.
Kabisa.
All right, umeongelea Nairobi being among your biggest projects. Ningependa kujua pengine, what was the it moment for you? What made Mayonde Mayonde?
Wow, the it moment for me.
Yeah.
I think ni saizo nilikuwa nafanya muziki na The Squad, akina Kagwe Mungai, Fena Gitu,
Yeah.
MDQ. Yeah.
MDQ, Blinky Bill, vile tulitoa ngoma inaitwa Kama Kawaida.
Okay.
Hapo ndio sasa watu walinijua kabisa. Hiyo ndio ilikuwa hit ilinipeleka level ingine.
All right.
Yeah.
Siku ya leo kwenye show tunaangazia all about memories of high school. I want to hear from you. Ni memory gani ambayo ukifeel usikia about jina high school hauwezi sahau?
What comes to your mind?
Yes.
Kwanza nilikuwa State House Girls, eh?
Hey, hey.
Mi nilienda funky zote.
Ah, ngoja, ngoja, chukua. Okay.
State House Girls, hapo karibu na Prezo.
Eh.
So nilikuwa choir, nilikuwa drama, nilikuwa French club, yani nilienda funky Zote.
Eh. Eh.
So CU.
Ulikuwa CU ama YCS? CU. Okay.
Lazima. So hata vile nimeona hao wase wakikam wakidance, if I was in high school I would have been one of those ones who came to TV47 to dance.
Okay.
Yeah, nilipenda funkies kutoka shule, unaenda unakula chips.
Kabisa. Yeah.
Bas.
Kabisa.
All right. Tuongelee story na collabo. You've done quite a couple, but I'd want to know from you, before you have a collabo, before ukubali kufanya collabo na msanii, what are the things you look at?
Yeah.
And number two, do you charge for collabos?
I do not charge for collabos. Ni vile tu vibe ikiwa, if the person is talented, ngoma ni poa, inside immediately.
All right. Yeah.
Yeah.
All right. Kabisa basi I can see jamaa anajiita Frank Kefa anasema kwamba Kevo you are Kevo the Baba watching the show, team Omah Lay all the way up. Wanapenda Omah Lay. Pia tutamuuliza Mayonde anapenda gani, anapenda nani kati ya Rema na Omah Lay?
Rema.
Rema. Oh baby, calm down.
All right.
Hey, come down, come down.
Aha. Aha.
Hey, ngoma zake ni poa sana.
Lakini sauti imebarikiwa nayo.
Kweli.
Ah, hiyo sidanganyane.
Asante. Thank you.
Mayonde
Eish.
na Nairobi.
Robi.
Ah, ama?
TV47, BombaLaSanaa.
Oh. Ay, ay, ay.
Hiyo tunaweka kwa promo.
Lazima.
Period.
Lazima mweke pa promo.
Lazima.
Period.
Sawa.
Kabisa. Now, niko BA.
Johnny.
Niko BA personally. Niko BA because uko hapa.
BA.
Ume come through, nilipokutext ulikuwa mtu mwenye roho safi ukaniambia nita come through, and it's a big thing kwa sababu mashabiki wetu wameomba sana wewe kukuja. Let's talk about your new song, collab hii imekuwa vipi and kitu gani ambacho huwezi sahau kwa hii video kushoot?
Yeah.
Hebu tuambie.
So tulifanya hii video na watu kwa Kids Dance Connect kule Kibera.
All right.
So aki wali dance poa. They had to be in this video. Juu watu Health Studio Africa walifanya ngoma na Short Baba.
Yeah. Okay.
Yes.
Napata.
Moji, yeah.
Yeah.
So waliona wakafanya cover, dance cover, alafu Health Studio, when us guys did this song with Jiwe, walisema lazima wakwe kwa music video.
Yeah. Okay. So hao ndio walisimamia the video.
Yes.
Ah, 'cause nimeona umewatag pale Instagram pia.
Yes. Yeah.
So I was to ask about that.
Yes, Kids Dance Connect, so talented.
Yeah.
Aki wako na roho poa, wako na hiyo spirit, hiyo energy, so lazima wakuwe kwa video.
Yeah.
And yeah, the song is about getting the COVID vaccine.
Okay.
Napenda sana kufanya kazi na NGOs.
Yeah.
Napenda kazi ya education, development.
Yeah.
So yeah, niko BA ni kupromote watu wapate hiyo chanjo.
Yes. Kabisa. All right.
Nice. Na pengine even as we finish up because of the interest of time, waweza ambia watu social media handles and of course where they can get your music.
Yeah.
Yes. Oh, wow. Sorry, too much excitement. Mayonde on Instagram, Mayonde on Twitter, Mayonde on Facebook, and on YouTube, Mayonde.
Yeah. Yeah.
Everything is just Mayonde.
Mayonde.
Kabisa.
Nitafute. So thanks for tuning in, guys.
All right, guys, it is now 12:36. Few minutes remaining tumalize show, right, Bansi? But before that, nataka nikuweke kwenye kitu inaitwa kikangoni.
Yeah.
Kikangoni ni mahali ambapo unakarangwa, lakini wewe ndio utaamua kama utakarangwa or not, si ndio?
Yeah.
Umepewa chance ya kuweza kutembea nchi ya Tanzania na mtu mmoja kati ya Vera Sidika na Huddah Monroe. Huddah Monroe, si ndio?
Yeah, Monroe.
Kuna siku nilisema Monroe, jamaa alinicheka sana. So ni Huddah Monroe. Umepewa chance ya kuweza kutembea na moja Tanzania, utamchagua nani?
Huda. Juu ameenda hapo mara nyingi, hakuna watu huko, like anajua watu wengi huko, anajulikana sana.
Mbona?
Sijui ka Vera anajulikana the same way.
Yeah.
So I feel like Huda atani introduce, atanipeleka out,
Connections. Connections
Yeah.
atanipatia connections.
muhimu.
So unamkubali sana Huddah?
Okay, na wapenda wote, they are businesswomen, they are beautiful.
Yeah. Okay.
But na feel ka Huda ako na hiyo extra advantage hapo Tanzania. Si ndio?
All right. Swali la pili, si ndio? Wasanii wawili wa Kenya wamefanya concert kubwa sana nchini Kenya, kati ya msanii Nadia Mukami na Jovial. You are supposed, kuna tiketi mbili, uchukue moja uache moja. Utachukua tiketi ya Nadia ama Jovial?
Ooh, Nadia.
Nadia Mukami.
Nadia.
Utaacha Jovial?
I think nitaacha Jovial, si ati because of any beef or anything, but nimemeet Nadia, namjua, so lazima nim support.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Tony, Balenciaga ametoa kiatu
Swali ya mwisho.
Hey!
worth 215,000.
15K.
Yeah.
Yeah.
Pengine Mayonde atuambie ukivaa kiatu bei ya juu kabisa ni gani?
Wow. Okay. I think it's very hard to go above 7, 6, 7,000 for me for a shoe. I'm like, ay, itaharibika.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, swali ya mwisho before we launch your brand new song that is Niko Bie. We have few minutes tumalize.
Yeah.
Umeambiwa kwamba usikilize ngoma moja kati ya Iyanii na Steve Simple Boy, Fresh Barida. Utasikiza ya nani? Utasikiza Furaha ni kuwa na marafiki ama Ambia Ex Wangu Niko Fresh Barida?
Furaha kukuwa na marafiki.
All right, basi right about now, when I introduce for the first time this brand new song from Mayonde, inaitwa Niko Bie.
Furaha.
Niko Bie.
Niko Bie.
Ngoma tamu sana.
For the very first time hapa ndani ya BombaLaSanaa, we are launching in 5, 3, 1.
4, 2, DJ Vic, let's go.
Yeah.
Gonna get that vaccine, gonna live out my dreams, gonna keep my hands clean, be the best I can be.